بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين والمستمعين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia salamu nyingi kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa tunaendelea na darasa yetu tafsiri ya Qur'an katika juzu am katika suratu Nabai, lakini tumeimaliza suratu Nabai na sasa tunasoma Suuratu An-naazi'aat. Tutaendelea aya ya 15 katika siku ya leo ya Ramadhani ya 4 mwaka 1446, ni sawa kabisa na tarehe 4 ya mwezi wa 3 mwaka 2025. Kama tulivyotangulia kusema, tafsiri yetu, maegemezo yetu na marejeo yetu ni tafsiri ya Al-Allama Abdurrahman ibn Saad katika tafsiri yake maarufu Tafsirul Karim, ambayo ameandika tafsiri hiyo kwa muktasar, na sisi tutaitegemea tafsiri hiyo kwa ufupi, Tafsir Al-Karim Ar-Rahman fi tafsiri Kalam Al-Mannan للإمام المفسر الفقيه الأصولي عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. Leo tutaanza kama nilivyotangulia kusema aya 15, ambayo aya hiyo itaanza na kisa cha Nabii Musa na kaumu yake. Kama tulivyotangulia katika darasa zilizopita ya kwamba washirikina wa Makka walikuwa wanapinga yunkiruna alba'th, wanapinga kufufuliwa, na Ukiwa unaitakidi hivyo, ni kwamba utakuwa unaitakidi na kumkadhibisha au kumkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa yale ambayo aliyokuja nayo. Na washirikina pia walikuwa wakimuudhi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na waumini. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaleta taslia, akaleta kuliwaza kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na waumini kwa kisa hiki cha Sayyidina Musa ma Fir'aun, kisa cha Musa pamoja na Fir'aun. Hiki kisa ni tasliyatu linnabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Taslia vipi? Ni taslia kwa sababu hili jambo la kuwaudhi washirikina, kuwaudhi manabii na kuwaudhi watu wema ni sunnatun madhiyatun, ni sunna ambayo iliyotangulia, wa tariqatun maslukatun, na ni njia ambayo yenye kufuatwa kwa watu wa zamani, kuwaudhi mitume wao na kuwaudhi manabii wao. Sio jambo liko kwa Mtume tu sallam peke yake. Hilo jambo sio bid'a min ar-rusul, sio kiroja kilichotokea kwa mtume peke yake, na wala sio kiroja kwa waumini peke yake, bali jambo hilo litangulia kale na kale, karne na karne, dahrin wa dahri, zama na zama zilizopita nyuma. Kwa hiyo mtume akaletwa kama kuelezewa kisa hicho ni kama taslia. Na Qur'ani utakuta inajikusanya baadhi yake kwa baadhi nyingine, kwa maana yale yaliyotangulia utakuta yanabebwa na yale ambayo yanakuja mbele, baadhuha ala ba'd. Qur'an utaikuta inajitegemea baadhi yake kwa baadhi nyingine, inategemeana aya za huku na za mbele na zakati. Ala kulli hal, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura An-Nazi'at kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hivi je, haikukujia habari ya Nabii Musa? Ibn Kathir rahimallahu ta'ala yeye anasema hal sami'ta, je umesikia habari za Nabii Musa? Ibn Kathir anasema maneno hayo, lakini al-Imam Sa'di anasema rahimallahu ta'ala, yaqulu Allah ta'ala linabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah anasema hali ya kuwa ametukuka kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hal ataka hadithu Musa. Hadha al-istifhamu an amrin adhimin mutahaqqiqun wuqu'uhu. Hili swali ni swali kubwa, swali ambalo lenye kujulisha kutokea kwake. Waliposema hal ataka hadithu Musa, ni hakika kabisa imekujia habari ya Musa. Kwa hali iliyokuja hapa wanasema ni sualu hal bimaana qad, ni hakika habari ya Musa imekujia.
Kwa maana ataka sisi tutafsiri hivyo. Hal ataka hadithu Musa, ni hakika kabisa habari ya Musa imekujia, nayo ni khabarun adhim, ni habari kubwa. Pale aliposemaje Allah subhanahu wa ta'ala anasema idh nada rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa. Idh nada rabbuhu, pindi pale alipomuita Mola wake kwenye jangwa la Tuwa, pale Mola wake alipomuita almuqaddas fa huwa wadi, katika jangwa la Tuwa. Kwa maana anataka kutuambia Tuwa ni jangwa au ni sehemu takatifu, ni jangwa takatifu. Idhnada rabbuhu, pindi alipomuita Mola wake, bilwadi almuqaddas tuwa, katika jangwa takatifu, wadi almuqaddas, katika jangwa takatifu. Qala Sheikh rahimallahu ta'ala, hal ataka hadithuhu, je, imekujia mazungumzo yake, habari yake? Idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa wa huwa almahallu, hapo ni sehemu, alladhi, sehemu ambayo kallama Allahu fihi, Allah alimsemesha ndani yake, wamtanna alayhi birisala, na akamneemesha kwa ujumbe, wakhtasahu bilwahyi wajtabahu, akamhusisha kwa wahi kisha akamchagua. Kwa tuposema kwamba wa hadha almahal wadi Tuwa, ni jangwa la Tuwa, taani almuqaddas, fasmuhu Tuwa alwadi almuqaddas, jangwa lenye lililotaharishwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema hal ataka hadithu Musa, ni hakika kabisa imekujia habari ya Musa. Idh nadahu rabbuhu, pindi pale Mola wake alipomuita, biliwadi, kwenye jangwa almuqaddas Tuwa, kwenye jangwa ambalo ni takatifu lenye kutoharishwa, ambalo jina lake ni Tuwa. Tumeelewana? Jangwa takatifu lililotakaswa ambalo jina lake ni Tuwa. Kwa Tuwa ni sehemu ya hilo jangwa. Isije ukapata tafsiri nyingine huko kama bwana hii Tuwa ni kitu fulani. Hakuna, Tuwa ni hiyo sehemu kwenye hilo jangwa lililotoharishwa, bilwadi, jangwa almuqaddas ambalo lililotoharishwa, ismuhu Tuwa, jina lake ni Tuwa. Kwa hiyo Nabii Musa alayhi salatu wassalam aliitwa katika sehemu hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza naye, kisha akampa neema ya ujumbe, na kisha akamhusisha kumpa wahi, na kisha akamchagua. Allah subhanahu wa ta'ala akasema idhhab ila fir'auna innahu tagha, nenda kwa Firauna. Idhhab ila fir'auna, nenda kwa Firaun. Katika yale aliyomsemesha Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia idhhab ila fir'auna, nenda kwa Firauna, innahu tagha, hakika yeye amepetuka mipaka. Firauna amepetuka mipaka, kama mnavyofahamu na maneno ambayo yanakuja mbele aliposema ana rabbukumul a'la, Mimi ndiyo Mungu wenu mkubwa. Alizungumza maneno haya. Idhhab ila fir'auna innahu tagha, nenda kwa Firauna, hakika yeye amepetuka mipaka. Firauna amepetuka mipaka, na mipaka yake aliyopetuka mtaiona huko mbele. Fakul, namwambie, fakul hal laka ila an tazakka, mwambie yeye Firauna kwamba je, unapenda kujitakasa? Mwambie yeye Firauna kwamba je, unapenda kujitakasa? Fakul, mwambie yeye, hal laka ila an tazakka, je wewe unapenda kujitakasa? Wa hiya an tuzakkiya nafsaka wa tuthhiraha min danasi al-kufr wat-tughyan ila al-iman wal-amal salih. Mwambie maneno haya. Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, na umwambie nitakuongoza kwa Mola wako, fatakhsha, na utanyenyekea hali ya kuwa ni mwenye kunyenyekea. Akasema wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, ay adulluka alayhi, nitakujulisha wewe, wa ubayyin laka mawaqi'a ridahu min mawaqi'i sukhtihi, nitakujulisha wewe na nitakubainishia wewe sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anairidhia, sehemu maridhawa kutokana na sehemu ile ambayo inachukiwa. Fatakhsha, na ukifahamu hivyo na ukijua hivyo, basi itakuwa wewe ni mwenye kunyenyekea, ni mwenye kunyenyekea, ni mwenye kuogopa, ni mwenye kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Faarahu al-ayata al-kubra, akamuonyesha yeye alama kubwa. Faarahu al-ayata al-kubra, akamuonyesha alama kubwa. Katika alama kubwa, kwa sababu Firauna kama mnavyofahamu aliasi, alikataa ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala alieletewa na Musa alayhi salatu wassalam, miujiza mbalimbali, lakini Firauna yeye alikataa. Kama vile mnavyofahamu, Firaun alionyeshwa fimbo, Nabii Musa alitoa fimbo, faalqa asahu fa idha hiya thu'banun mubin, aliitupa ile fimbo yake ikawa ni nyoka. Wanaza yadahu fa idha hiya bayda'u linnadhirin, mkono wake akawa ameutoa akawa ni mweupe kwa wale wenye kutizama. Kwa hiyo Nabii Musa alayhi salatu wassalam alipewa mambo kemkem, miujiza mbalimbali ili amuonyeshe Firaun. Firaun alileta wachawi wake, wachawi wote wakaliwa na ile fimbo ya Nabii Musa, na ikawa ni nyoka, ikabadilika ikameza wachawi wote wale. Lakini Firaun hakukubali, Firaun akakubali. Kwa hiyo faarahu al-ayata al-kubra, akamuonyesha alama kubwa mbalimbali. Fakadhaba wa'asa, lakini Firaun akakadhibisha na akaasi. Fakadhaba bilhaq wa'asa al-amra, Sheikh anasema hivyo. Fakadhaba bilhaq, akaipinga haki, akaikadhibisha haki, wa'asa, na akaasi amri. Wengine wanasema fakadhaba, akamkadhibisha mtume, Musa alayhi salatu wasalam, waasa, na wala akutekeleza amri Allah subhanahu wa ta'ala, akaasi. Kwa fakadhaba waasa, akakadhibisha na akaasi. Kwa akamkadhibisha mtume na akamuasi mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni haki.
Thumma adbara yas'a, kisha akapanyongo, a'rada anil haqi, kisha akaipinga haki na wala hakuikubali. Yas'a, ikawa anakwenda kufanya uharibifu, ikawa anakwenda kufanya uharibifu. Baada ya kukadhibisha, ikawa na anakwenda anafanya uharibifu. Uharibifu anaofanya yeye ni kujitahidi kuipinga haki na kuwapinga watu wa haki. Firauna ndo kazi yake. Alipoona amesimamishwa hoja na ameshindwa, ikawa yasaa fi ifsadi amri Musa, anafanya ufisadi katika amri ya Musa, anakwenda kuliharibu jambo la Musa, lakini hakuweza kuliharibu, bali alikuwa anafanya ufisadi zaidi, anataka kumuua na kummaliza na kuwamaliza wale ambao waliokuwa wamemwamini Musa alayhi salatu wassalam. Aliposhindwa kihoja Firaun, aliposhindwa kihoja, ikawa thumma adbara yas'a, kisha akampa nyongo, akaipinga haki. Yas'a, ikawa anakwenda kuharibu jambo la Musa, kuleta ufisadi katika ardhi. Mbinu ya kwanza ni kutaka kumuua Musa na watu wake, awamalize watu wake wote. Kwa nini anakunya jambo hili? Na hizi mbinu zimetumiwa na watu wengi sana. Mtu akishashindwa haki, kitu anachokifanya yeye ni kutumia mamlaka, ima ni daula ama ni serikali, au kwa kujuana na watu kwamba bwana yule mtu sisi tu tummalizeni. Na hayo aliyafanya Firaun kwa Nabii Musa. Nabii Musa akapata maelekezo kama mnaofahamu kisa chake, akaambiwa atoke, akatoka. Kisha Firaun akamalizwa na nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo hivyo kwa wale ambao watakaopinga haki, ima watamalizwa na mambo mengine, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu watu hawa kuwamaliza kwa nguvu zake. Usipambane na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala usipambane na haki. Marejeo yako yatakuwa ni ngamani, marejeo yako yatakuwa ni mabaya. Bora usifuate tu, lakini wewe ufuati, lakini kisha unafanya ufisadi katika kuharibu au katika kupinga. Haya ni katika mambo mabaya ambayo yataweza kumwangamiza mwanadamu. Fahashara fanada, akawakusanya watu, akawalingania na kuwaita. Fahashara jamaa malaahu kayushawirahum fi amri Musa, aliwakusanya watu wake ili kwa ajili ya kumshauri kuhusiana na jambo la Musa. Au aliwakusanya wachawi wote katika miji, baadhi yao wanasema hivi, lakini Sheikh rahimahullah ta'ala wanasema fahashara junudahu, akawakusanya jeshi lake, jamaahum, akawakusanya wao lile jeshi. Fanada, akawaambia, akanadi mbele za watu. Faqala lahum, akawaambia wao, ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mola wenu mkubwa. Huyu si anasema ana Mola? Huyu Nabii Musa yeye amekuja anasema oh, kuna Mola huyo anafaa kuabudiwa kuliko mimi, kadha na kadha. Sasa yeye akaita ile jeshi lake lote Firaun, fahashara, akawakusanya, fanada, akawaambia ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mola wenu mkubwa. Kama katika nyingine anasema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sijui kwenu nyinyi Mungu mwingine sio kuwa mimi. Kwa hiyo akasema ana rabbukumul a'la, ay la ahadan fawqi, fa ana al-a'la ala al-itlaq waliyadhu billah, Mimi ndiyo mkubwa kwa moja kwa moja, mimi ndiyo top, mimi ndiyo Mola, mimi ndiyo nina kila kitu. Achana na huyu Mola wa Musa, ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mola mkubwa niliyo juu kabisa, mimi ndiyo Mola mkubwa adhim. Allahu musta'an. Hapa kwa a'la, kwa maana la ahadan fawqi, hakuna yoyote yuko juu yangu mimi, hakuna yoyote yuko juu yangu mimi. Fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula, fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula, fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula. Allah akamchukua kutokana na lile neno lake la mwisho na la mwanzo. Allah subhanahu wa ta'ala akamshika akamwadhibu kutokana na neno lake lile la mwisho na la mwanzo. Fa akhadhahu Allah, Allah akamshika nakala kwa adhabu, nakala al-akhirah, akamshika kwa adhabu kutokana na neno lake lile la mwisho, walula na la kwanza. Neno lake la mwisho na la kwanza ni lipi? Kuna neno la mwisho na la kwanza. Neno lake la mwisho tumeliona hapa, akasema kwamba ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mola wenu mkubwa kabisa, mimi ndiyo Mola wenu mkubwa. Hilo ndio neno lake la mwisho aliposema mimi ndiyo Mola wenu mkubwa. Ay sarat uqubatuhu, qala Sheikh, sarat uqubatuhu dalilan wa zajira wa mubayyinatin liuqubati dunya wal akhirah, ikawa adhabu yake ni dalili ya makemeo na kubainisha adhabu ya dunia na akhirah. Hapa wanasema watu wa ilmu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimwadhibu Nabii Musa kwa maneno yake ya kudai kwamba mimi ndiyo Mungu wenu mkubwa wa mwisho kabisa, katika lile neno lake alilizungumza hivyo. Au wengine wanasema uqubati al-akhir wa kalimati al-ula aqabnahu uquban shadidan ala kalimatihi al-ula wa kalimati al-ukhra wa huma qawlu fir'aun ana rabbukumul a'la. Na nyingine alisema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sikujua nyinyi kama mna Mungu mwingine isiyokuwa mimi. Alishatangulia katika aya na sura nyingine huko, alishasema hivyo katika suratul Qasas. Lakini hili jingine sasa alipopelekewa Nabii Musa akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mola wenu mkubwa. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akamwadhibu kutokana na neno lake lile nakala al-akhirati wal-ula, akamwadhibu Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na maneno yake ile ya mwisho na la kwanza. La mwisho ni lile aliposema ana rabbukumul a'la. La kwanza alishaikutamka kwa kusema ma alimtu min ilahin ghairi, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sijui kwenu nyinyi Mungu mwingine zaidi yangu mimi. Alipinga hilo. Lakini la mwisho ni kubwa zaidi kwamba hakuna Mungu mkubwa zaidi ya mimi, ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mola wenu mkubwa zaidi ambaye niko juu, hakuna yoyote zaidi yangu mimi. Kwa Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akamwadhibu kwa maneno hayo, kama kisa chake kilivyokuwa maarufu. Allah subhanahu wa ta'ala akamwadhibu kwa maneno hayo mpaka alipoadhibiwa akatamani kusilimu, lakini wakati ukawa ushapita. Al-an waqad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Sasa hivi ndo unataka kuamini, na wakati kabla ya hapo uliasi na ulikuwa katika watu wenye kufanya ufisadi. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akamwangamiza mwisho wa siku. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna fi dhalika, hakika katika hilo,